Vinara wa muungano wa One Kenya Alliance OKA, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka wametoa wito wa kuvumiliana miongoni mwa wanasiasa huku kipindi cha uchaguzi mkuu kinapokaribia. Mudavadi aliye kiongozi wa chama cha ANC alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Redeemed Gospel jijini Nairobi, ambapo aliwahimiza viongozi wa kidini kusimama imara na kuwasuta wanasiasa wanaoeneza chuki miongoni mwa Wakenya. Naye Kalonzo aliyekuwa katika kanisa la AIC Ziwani aliwataka wanasiasa kuendeleza kampeni za amani na kujiepusha na jumbe za chuki.
Mudavadi na Kalonzo walihudhuria ibada za Jumapili katika kanisa tofauti ambako suala la uchaguzi mkuu wa mwaka huu lilishamiri. Katika kanisa la AIC Ziwani, Kalonzo Musyoka alitoa changamoto kwa viongozi wa kidini kusimama kidete na kutoa mwongozo kwa taifa hili wakati wa mpito ujao. Kalonzo na wenzake waliwadhalalisha wanasiasa waliowataja kuwa wasioweza kufyata ndimi zao, wakisema amani lazima idumishwe humu nchini.
Na mimi naomba kitu moja, mtuombee sana, because we don't want our leaders wale ambao wanaeneza fitina, kama vile tuliona Linturi jana akiongea. Hiyo si maongeo mazuri kwa kiongozi. Tunataka peaceful election, tukuwe na amani.
Mtuombee sana haswa watu wa Wiper na OKA in this coming elections, especially the presidential seat. Mungu atupe mtu ambaye anaweza kumaliza corruption katika nchi yetu ya Kenya.
I'm seeing war drums again. That's why this talk about madoadoa reminds people of Kiambaa Church. Mama na mtoto wanatupwa kwa moto. That is not the country we really want to lead. In my view, and I challenge you as I must challenge myself, unless we repent of over Kiambaa. Do you know there are people still sitting on other people's land? And we pretend everything is okay.
Maoni sawia yalitolewa katika kanisa la Redeemed Gospel Church ambako Mudavadi na wenzake walihimiza kanisa kushiriki kikamilifu katika kutoa mwelekeo wa kisiasa na kuelekeza wafuasi wao kuhusu viongozi wanaofaa.
Let us have a country where the true values as enshrined in the Bill of Rights of our country shall be there, so that the spirit of the yokes that are making it difficult for people to associate.
To remember that this country is the only country we have. There is no Kenya B. That we must be careful about our statements and our sentiments, that we must not get excited when it comes to addressing issues, that we must keep our country together.
And we want to condemn some talks that are going on. I heard some people, I think specifically Mheshimiwa Linturi, talking about madoadoas. That is a terrible language coming from a leader. Our constitution allows us to work, to stay and live anywhere in the Republic of Kenya.
Mudavadi aliwakosoa maafisa wa usalama wanaoshiriki kwenye kampeni za baadhi ya wawaniaji huku usalama ukiendelea kudorora katika baadhi ya maeneo humu nchini.
We want to make it clear to those in charge of the security instruments of our country, please do not get obsessed with the succession game. Succession shall be through the ballot. Please give Kenyans security and guarantee them security.
Gichuki Wachira, Darubini.